Spika kwa kunipa nafasi na mimi asubuhi ya leo niweze kuchangia mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 24/25 ambao unakuwa umebakiza mwaka mmoja kufikisha miaka mitano ya mpango wa maendeleo ambao tuko nao. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunijalia uzima na kuweza kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuchangia mpango huu wa maendeleo. Kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa ameamua kuchampion maendeleo ya nchi yetu. Tumeona katika muda wa uongozi wake amefanya mambo makubwa sana, na hata leo tulipokuwa tunapata mpango tunasomewa, tumeona namna ambavyo mwaka uliopita tumetekeleza baadhi ya mambo mengi na ambayo leo yanaonekana kila mahali. Kwa hakika Tanzania yenye neema inawezekana. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, na sisi kama wabunge tunaendelea kumuunga mkono na Watanzania wanamuunga mkono. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Wanasema wenyewe kaza mwendo, mambo mazuri yanakuja mbele yetu. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nichukue nafasi hii kupongeza sana Waziri wa Mipango ndugu yangu Profesa Kitila Mkumbo kwa wasilisho lake, yeye pamoja na wataalamu wote, na kwa hakika nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kurudisha Tume ya Mipango. Tumeona mambo mazuri yaliyowekwa hapa. Chombo hichi kilikuwa ni muhimu sana Mheshimiwa Rais kuonyesha ana dhamira, basi amekirudisha kiweze kuisaidia nchi yetu. Lakini pili, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha ndugu yangu Dr. Mwigulu Nchemba kwa namna ambavyo amewasilisha mpango wa bajeti ya mwaka unaokuja. Mheshimiwa Naibu Spika, sikuwahi kusema lolote baada ya kuchaguliwa Mheshimiwa Spika kwenye Bunge la Dunia. Nichukue nafasi hii pia kumpongeza spika wetu kwa kuchaguliwa kuwa rais wa mabunge ya dunia. Kwa hakika ameheshimisha Tanzania na tunampongeza sana na tunaendelea kumuunga mkono. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya ni nukuu maneno machache ya Mwalimu Nyerere. Wakati tunapata uhuru mwaka 1961, Mheshimiwa Baba wa Taifa alisema kwamba ili tuweze kupata maendeleo tunahitaji mambo makuu manne. Tunahitaji watu, tunahitaji ardhi, tunahitaji siasa safi, tunahitaji uongozi bora. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hakika watu tunao, na kwenye sensa mwaka jana tumefikia milioni 61 kutoka milioni 44 ambayo tulikuwa nayo. Lakini ardhi tunayo mita za mraba 900,000 ambazo ni nyingi sana, ambazo zingine ndani kuna ardhi ya kilimo. Lakini tatu, tunao uongozi bora, uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Chama cha Mapinduzi, uongozi mzuri kabisa ambao unaongozwa. Lakini tunayo pia siasa safi ya CCM ambayo inaongoza na kutoa miongozo yote hii. Haya mambo manne, Mheshimiwa Naibu Spika, ndio yanayotupa nguvu ya kusimama leo na kusema Tanzania ambayo leo tunajivunia imetokana na mipango mizuri kupitia nguzo hizi nne. Lakini niseme wazi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kama kulingana na mpango wa taifa umeeleza vizuri kwamba tutachochea uchumi shindani na shirikishi. Maana yake ni kwamba tunaenda kushirikisha watu. Watu ndio ambao wamebeba jambo hili, lakini watu hawa hawawezi kufanya peke yao, lazima wawe na rasilimali. Rasilimali mojawapo ni ardhi, ambayo kimsingi mimi nitajikita sana kwenye eneo la kilimo, kilimo ambacho kimebeba zaidi ya 80% ya watu wanafanya kilimo. Mwaka jana pia nilichangia, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu naamini kilimo kikifanyiwa mapinduzi makubwa, kilimo kikiwekezwa vizuri, kilimo kikizingatiwa, tukapata pembejeo, tukapata teknolojia, tukaweka mtaji, maafisa ugani wakawa ni wale walioandaliwa vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, kilimo ndio kimebeba watu wengi, lakini kilimo hichi ndio kinategemea kuleta malighafi kwenye viwanda vyetu. Yote yaliyokuwa yanasemwa hapa na baadhi ya waheshimiwa wabunge ni kwamba tukifanya vizuri kwenye uzalishaji tutaongeza uwezo wa taifa katika kuchakata mazao kwenye viwanda, lakini tutaweza kuuza nje na tutaweza kuleta dola ambayo imekuwa inapungua katika nchi yetu. Hapo ukisikiliza hata maelezo ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwamba mauzo nje yalipungua kwa sababu mbalimbali. Yalipungua sababu ya ukame, yalipungua kwa sababu ya tabia nchi, yalipungua kwa sababu ya mambo mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, Tukiweza kuwekeza vizuri katika sehemu ya uzalishaji wa mazao na kuongeza pembejeo za kilimo, kuongeza zana za kilimo za kisasa, lakini kama wanavyosema kama matrekta na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana tuliletewa mpango wa kuweza kupima udongo wetu katika maeneo mbalimbali. Ninaamini jambo hilo likiweza kufanyiwa vizuri, tukawa na uhakika pale tunapoenda kulima tutapata mazao kwa sababu tumejua aina ya udongo, tunataka kuongeza mbolea kiasi gani. Tukiongeza mazao, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaamini kabisa tutaweza kufanya vizuri na tutaongeza uzalishaji, na mwisho wa siku tutakuwa na usalama wa chakula, lakini tutauza nje chakula, lakini na kuongeza malighafi kwenye viwanda vyetu. Mheshimiwa Naibu Spika, tulisema kilimo cha kutegemea mvua, kilimo hichi kimekuwa cha kubahatisha. Tulisikia kwenye ripoti ya CAG kuna baadhi ya mkurugenzi wa halmashauri mmoja aliitwa akaja kueleza mwaka huu tulipunguza mapato kwa sababu hapakuwa na mvua. Maana yake ni kwamba hata mapato yanaathirika kwa sababu hatuna kilimo cha uhakika. Kwa hiyo niombe sana, tuombe skimu za umwagiliaji ambazo zimeelezwa na Mheshimiwa Waziri ziweze kwenda kutengewa fedha, ziweze kutengenezwa katika maeneo mbalimbali, tuwasaidie wakulima wetu waingie kwenye kilimo cha umwagiliaji, waweze kuondokana na kilimo cha msimu, waweze kulima mara mbili mara tatu kwa mwaka, ili tuongeze uzalishaji wa kutosha, kwa sababu ardhi ninayosema tunayo ya kutosha na itaweza kutusaidia katika kilimo chetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kwenye wingi wa watu, asilimia zaidi ya 67 ni nguvu kazi ya vijana ambao wanaweza kwenda kazini. Tumetumia vizuri vipi hii nguvu kazi? Lakini ukiangalia katika nchi yetu, ukiangalia kwenye ikama ya watumishi katika nchi, hatufiki 700,000. Maana yake ni kwamba kuna kundi kubwa liko nje ya mfumo rasmi wa ajira. Maana yake lazima serikali iangalie nguvu kazi hii ambayo ipo iweze kutumika vizuri kwa ajili ya kuongeza uzalishaji. Lakini kama itoshi, tukiuza nje, Mheshimiwa Spika, itatusaidia kuattract dola kuja nchini. Itatusaidia kwamba katika manunuzi na malighafi na vipuri mbalimbali kutoka nje, itatusaidia kuongeza uchumi wetu, na kwa hakika itasaidia kuongeza uwezo wa kuzalisha katika nchi yetu, na vipuri vitakuwa vinapatikana kwa haraka ili kuondokana na changamoto ambazo zipo. Lakini kupitia population tulionayo, Mheshimiwa Naibu Spika, ya Watanzania kuwa na uchumi wao utakuwa kupitia shughuli za kilimo na kiuchumi, watakuwa ni soko pia. Hao Watanzania ambao tunao, tukizalisha vizuri tukaweza kutoa pamba kuwa nguo, itasaidia kuuzwa katika nchi yetu, tutageuka kuwa soko. Kwa sababu population pia ni uchumi, Mheshimiwa Naibu Spika. Ni tumetumiaje population hii tulionayo ya watu zaidi ya milioni 61? Maana yake tukiwa na uwezo wa viwanda vyetu vikazalisha hapa hapa, tutakuwa na uwezo wa kuuza nguo katika nchi yetu na itasaidia kuongeza uchumi wetu. Lakini kama alivyosema mwingine, madawa yakitengenezwa katika nchi yetu, maana yake tutakuwa tunanunua na fedha tutanunua kwa shilingi, na mwisho wa siku tutaweza kuuza nje na tutapata dola ambayo imekuwa ina changamoto. Lakini kama itoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, tukiweza kukuza uchumi tutaweza kuwa tumepambana maadui watatu toka uhuru ambao ni ujinga, maradhi pamoja na malazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nikienda kwenye mpande wa miradi ya maendeleo, miundombinu au miradi ya kielelezo, tuna kazi nzuri tumeiona kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri. Tutaenda kuongeza uwezo wa kujenga SGR ambayo inaendelea. Tutaenda kuongeza kuhakikisha vipande ambavyo vimebakia vinaenda kuongezwa. Lakini kwenye hili, Mheshimiwa Naibu Spika, tunaenda kuconnect kazi kubwa iliyofanywa juzi. Mheshimiwa Rais kuruhusu kusaini mkataba na DP World kwa ajili ya kuboresha bandari ya Dar es Salaam. Itasaidia sana kuongeza kasi ya mzigo ambayo itaongeza fedha. Fedha zile zikiongezeka, Mheshimiwa Naibu Spika, zitaenda kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaenda kuleta jibu. Trilioni 47 ambayo imetajwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha itaenda kupatikana kupitia mapato haya ambayo tutaenda kuanza kufanya kazi na wawekezaji wa bandari ya Dar es Salaam ambayo tumeenda kuwekeza juzi. Kwa hiyo niombe sana, na mimi nimeona kwenye taarifa yao kwamba tunaweza kwenda kuongeza kujenga kile kipande cha treni cha kutoka pale Tabora Kigoma, Isaka Rusumo Kigali ambayo ni kilomita 495, lakini zaidi itatoka Uvinza Msongati Gitega mpaka Burundi. Mheshimiwa Naibu Spika, tukijenga reli hii italeta matokeo makubwa sana.
Itaenda kuleta jibu la kusafirisha mzigo ambao ulikuwa hatuufikii. Utasaidia sana kuongeza uchumi, maanake tutaenda kuongeza fedha za kigeni kwa sababu tunaenda kupeleka mzigo mpaka nje ya nchi. Kwa maana yake mradi wa kielelezo huu utaenda kuwa na majibu makubwa. Niombe sana Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili lifanyike vizuri ili tuweze kumalizia. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana, pamoja na yote tuliyoongea, pamoja na barabara za kuunganisha mikoa na mikoa, niombe sana serikali itafute fedha za kukamilisha miradi hii. Unaweza kuwa na mpango mzuri lakini huna fedha za kutekeleza, itakuwa ni kazi bure. Tumekuwa na mipango katika miaka 4 hii, tunaenda watano kumaliza mpango wa maendeleo wa miaka 5. Kama hatuna fedha, hatuna vyanzo vya kutosha, haitatusaidia chochote, tutabakia na mpango kwenye makaratasi. Niombe sana Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili tulifanye, ikiwemo kwenda kuongeza uwezo wa kuchakata na kusindika gesi asilia kuwa kimiminika LNG ya Lindi inalenga kuzalisha tani zaidi ya milioni 5. Ninaamini kabisa gesi hii ikienda kutolewa kule ikaletwa katika matumizi ya wananchi, italeta, wengine wameenda zaidi, wamesema hata magari yaanze kutumia gesi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, tutakuwa na uchumi mkubwa, na nimeendelea kuona kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuona alipokuwa Zambia juzi, amesema wanaweza kujenga hata bomba la gesi kupeleka kuuza Zambia. Ni kama ambavyo tulikuwa tumepeleka bomba la mafuta. Ninaamini kabisa tukifanya hivyo uchumi wetu utakuwa utaenda kufidia maeneo ambayo yamekuwa na changamoto ya mapato katika nchi yetu. Ninaamini kabisa Mheshimiwa Naibu Spika, mipango yetu hii ni mizuri tukiisimamia na kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho ni tathmini. Baada ya kuwa tumefanya mpango wa maendeleo ya mwaka mmoja, turudi mezani na wataalamu tujitathmini. Je, tulivyopanga mwaka jana tumefika katika asilimia gani? Nini ilikuwa ni vikwazo? Nini ambayo ilikuwa changamoto? Ili kama taifa tujitathmini na tupange vizuri wakati unaokuja. Sio kila mwaka ukifika tunaandaa alafu mwisho taarifa zinabaki kwenye makabati. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maneno haya ninarudia tena kuunga mkono.
Asante kwa mchango mzuri.
Naomba niwatakie kila laheri mawaziri katika kutekeleza mpango huu.
Mheshimiwa Lema, jiandae Mheshimiwa Mpina, jiandae Mheshimiwa Shukrani Elisha.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa.